Walitupa maandiko yale na nini, lakini bado ni kama wenyewe kuna hofu ambayo wanayo kwenye maamuzi yao.
Lakini hapa sasa, hapa mwenyekiti lakini hajazungumzia maamuzi.
Nimemsikiliza, ndio hajazungumzia maamuzi.
Yeye ametupa tu taswira ya kile, kwa sababu unajua, kumbuka yeye pia sio mtu wa mwisho kutoa maamuzi eh?
Ndio maana na mimi kama umenielewa, nimekuambia wanatuchanganya. Hatujui picha ya nini kinachoendelea au nini kipo ndani yake. Kwa sababu hawatoi maamuzi ya moja kwa moja, lakini pia yaani taarifa zao wanavozitoa, wanavohojiwa, wanavoandika ni vitu ambavyo kama vinatupa pia nini. Mimi binafsi yangu vinanichanganya.
Vinakuvuruga
Yes, kwa sababu kwanza kwenye taarifa ambayo waliitoa ya kwanza, walitoa taarifa ya kuahirisha mchezo kwa sababu za kiusalama ambazo waliandika pale, sio kwamba kuna sababu za kiusalama
ambazo ziliripotiwa na ofisa usalama wa mchezo
na ofisa usalama wa mchezo. Wananchi kwenye kanuni za
ambayo huyu kwenye kikanuni anatambulika eh? Ofisa usalama wa mchezo ni miongoni mwa maofisa wa mchezo eh?
Maofisa wale of course, yani mtu ambaye anaandika report ina maana ni mtu ambaye moja kwa moja amepewa majukumu hiyo.
kwanza kwa kawaida kila mchezo lazima uwe na afisa usalama. Kila mchezo lazima uwe na afisa habari wa mtu ambaye anauzungumzia huo mchezo wenyewe.
Yeah.
Sawa eh? Maana watu wapo kikanuni, sio?
Yeah.
Walituambia wameahirisha mchezo kwa sababu za kiusalama, sio eh? Wananchi tunawaelewa kwa sababu usalama ni department nyingine hiyo ambayo ina vitu vingine kabisa ambavyo mimi siwezi kuwa na jicho pengine la kuviona, lakini wao wameviona.
Alafu pia na kwa kuchagiza pia hapo Alex, alafu swala la usalama unajua inategemeana na assessment ya mtu kuhusiana na situation au scenario inavyokuwa. Yaani mtu anaweza akatazama ili tukio, kwa mfano mimi nikakutazama hapa nikahisi Tagato huyo inawezekana amekasirika, nikiongeza neno moja anaweza akarusha ngumi, sio ile.
Lakini si ndio maana hawa maafisa usalama mara nyingi nakumbuka tulimpigia simu mzee wetu mmoja akatuambia hata maafisa usalama wa klabu wanatakiwa kuwa ni
Lakini kuna mtu mwingine
Ni pati ya
polisi zamani mstaafu au mwanajeshi mstaafu, wana knowledge ya kutazama na kuona, kupata picha kubwa yani.
okay. Kwa maana kwamba wana knowledge hiyo. Yes. Sasa yani kitu ambacho nilikuwa najaribu kusema ni nini, Tagato. Kuna watu wengi hii kauli ya usalama wanaipinga sana kwa sababu wanahisi kama wenyewe labda kwa macho yao walichokuwa wanaona walikuwa hawaoni kama kuna tishio lolote la usalama. Ndio wanasema kwamba hii taarifa pia inategemea na self assessment ya mtu. Sasa huyu mtu aliyepewa majukumu, namna ambavyo anaeleza akaelezea ile scenario aliyoiona na namna ambavyo alifikiri labda inaweza ikaleta uvunjifu wa amani, inaweza ikawa sisi hatuioni hiyo, lakini yeye kwa namna ya uwasilishaji wake na kile alichokiona aliona kwa picha hiyo. Na ndio maana hata kwenye sheria na kanuni kule wanatuambia kama wenyewe wataona inafanyaje, inafita.
Inafaa, lakini si inaruhusiwa kwa mfano kuzuia tatizo kabla halijatokea.
Yes, ndio.
Yani umeona, kwa mfano nitakupa labda kile ambacho kilitokea kwenye mchezo ambao Simba walishinda nafikiri ile, lakini wakarusha viti.
Upi?
Inakumbuka ile ule
Mchezo ambao wa nyumbani
yani ujue hakuna mtu ambaye
wa kombe la shirikisho lilionekana ni jambo la kawaida na watu wengi wakawashangaa, lakini baadaye Simba wenyewe walivyokuja kueleza kwamba mashabiki wao walikuwa provoked.
Lakini yeah.
Yani unawezekana ni kwa maneno au kwa vitendo, labda mtu kachukua chupa kampiga mtu mmoja, basi watu wakanyanyuka.
Kwa vitendo, yeah. Kariati, yeah.
Na kama kwa mfano labda uwanja wote ungeamua kutake action, unajua kuna wale watu wengine wale, mi huyo rafiki ninaye yani mimi huyo rafiki aulizi, yani akikuta tu mimi niko kwenye shida na yeye anaunga, alafu baadaye kwani ilikuwaje?
Ingekuwaje? Wanasubiri. Yani haulizi. Anaingia hapo anauliza, oya, kilitokea nini?
Wako hivyo, wako kuna watu wa namna hiyo unajua.
Yeah.
yeah, kwa hiyo nilikuwa nimeanzia hapo tu kwenye usalama kwamba ni sehemu ambayo mimi siwezi kujadili sana kwa sababu ina watu wake. Lakini namna ambavyo waliwahi kutoa taarifa ya kuahirisha mchezo ndo maswali ya watu walianzia pale. Na wakati huo pia kabla ile taarifa, wakati taarifa imetoka ndo muda fulani ndo ikawa anatembea voice note ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto akiwa anasema mchezo uko pale pale ambao Yanga walikuja kuinukuu kwenye barua yao. Unakumbuka?
Japo ile ilikuwa ni taarifa ya mapema, sikumbuki ni chombo gani alipigiwa simu asubuhi
Mapema asubuhi by the way.
Ndio.
nafikiri.
Na mimi sisemi kwamba ilikuwa ni muda gani kwa sababu mimi nilikutana nayo tu.
Nimekuelewa, yani baada ya ile watu ndo wakaanza kuinani.
Mimi nilikutana nayo tu. Kwa hiyo sijui alipigiwa asubuhi au alipigiwa baada ya barua bodi ya ligi ya sijui. Ila mimi nilikutana nayo hiyo na ndio ambao Yanga walinukuu kwenye barua yao.
Yeah.
Sasa unajua kitaasisi inavyokuwa. Likitokea tatizo, mwenyekiti ambaye ndio kiongozi mkuu au yule mtu ambaye ni kiongozi wa hilo swala ambalo limetokea limeleta sintofahamu, yeye ndio wa kwanza kupaswa kujua nini kimetokea, hatua gani zinachukuliwa na solution ni nini. Umeelewa vizuri? Maana yake Steven Mguto kwenye ile siku ya kwanza kabisa kabla ya kuzungumza kile chombo cha habari alipaswa kwanza kujua ripoti inazungumza nini.
Ambayo imeletwa kabla ya kuja kutoa ile taarifa, yeye kuzungumza na vyombo vya habari.
Lakini unajua Alex, samahani na kukatisha, lakini nafikiri watu tu walimnukuu kwenye kile kipande kidogo ambacho alikisema.
Kwa niuchi kwangu
Lakini ukweli ni kwamba kwa kumnukuu alichokizungumza, alisema wao wataitisha kikao cha dharura kwa sababu wameambiwa na ofisa na match commissioner kulikuwa kuna mambo yalikuwa yanaendelea ambayo watahitaji ripoti yake, na walisema wataitisha kikao cha dharura, lakini akasema yeye kwa anavyojua mpaka muda ule mechi iko pale pale.
Yanaendelea hadi muda ule mchezo upo,
Hao waliosema wanagomea sijui wanagomea kwa kipengele gani, ila alisema mechi iko pale pale, lakini kuna kikao cha dharura ambacho sasa hiki kikao si
sasa Tagato
ndo kilileta.
ndo baadaye kilikuja kuamua.
Ambacho mimi nachozungumza ni kwamba yeye alipaswa kwanza kusubiri kikao kifanyike ndo azungumze na vyombo vya habari, na ndio maana nikasema wanatuchanganya, kwa sababu una haki ya kumwambia mwandishi subiri, kwa sababu wewe ndio unatoa taarifa.
Lakini unajua waandishi sisi unajua tunakuwaga sisi wachokozi sana Alex.
Yani it doesn't matter. Yani ukiwa unachokozwa na mwandishi na unachokozeka, manake na wewe pia inabidi tukuhoji pia kwenye nani yako.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba mwenyekiti aliingia kwenye mfumo
Yes, kwamba wewe unatenda vipi, unatekeleza vipi majukumu yako kwenye kazi yako, kwa sababu taarifa ambayo utatoa itakuja kuleta mkanganyiko.
Anyway, hiki sasa
Na hiki ambacho amekizungumza hapa nirejee. Kuna kauli moja amezungumza, amesema kuna timu ilikuwa inataka tumshushe mwenzie daraja.
daraja.
Sasa tumshushe daraja kwa nini? Si amevunja kanuni.
Hata
Sasa kama hutaki kumshusha mtu daraja, kanuni umetengeneza ya kazi gani? Huyu ni mwenyekiti unajua wa bodi ya ligi, eh? Umenielewa vizuri? Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Manake anachokizungumza ndicho ambacho kimebeba taswira ya bodi.
kinabeba taswira ya bodi.
Sasa leo kama unasema kuna mtu anataka tumshushe mwenzake daraja, halafu yeye pia kama mwenyekiti wa bodi anasema tumshushe daraja ili iweje? Wakati kanuni ndio inavyoeleza. Sasa umetengeneza kanuni ya kazi gani? Kama hutaki kumshusha mtu daraja, mtu kakosea, mshushe daraja, ndivyo kanuni inavyotaka. Mshushe daraja.
Kwani anayetaka ashushwe daraja mwenzake ni nani?
Anayetaka mwenzake ashushe daraja ni yule ambaye anaamini kwamba kanuni imevunjwa, simjui ni Simba au ni Yanga.
TV3. TV3. Game on.